Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan tayyiban kathiran mubarakan fih, mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wa ahla al-majdi haqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abd. La mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakukaribisha ndugu yangu mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinatupa fursa ya kukumbushana, kuelekezana na kuambiana mambo mengi sana yanayohusiana na dini yetu. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa afya na uhai na kuweza kukutana tena katika kipindi chetu cha leo. Kipindi chetu cha leo tutakianza moja kwa moja kujibu maswali, kwa sababu kuna maswali ya ndugu zetu ambayo wameyatuma kwa njia tofauti na njia ya simu, wanasubiri kujibiwa maswali yao. Lakini kuna swali ambalo tulibakisha katika kipindi kilichopita. Swali lenyewe ni swali ambalo liliulizwa na ndugu yetu akitaka kupata ufafanuzi kuhusiana na mtu anayeitwa Al-Mahdi al-Muntadhar, akidai kwamba au akiuliza kwamba kuna watu wanaitakidi kwamba kuna huyu mtu anaitwa Al-Mahdi ambaye atakuja mwisho mwisho mwa dunia. Sasa anataka kujua, je, upande wa Ahli Sunna wal Jamaa wao wana itikadi gani kuhusiana na mtu huyu? Kwa kusema kweli, swala hili ni swali ambalo majibu yake yanahitaji darasa kamili ili mtu uweze kuielewa kadhia hii. Inabidi ukae na wataalamu wa mambo haya wakufafanulie vizuri mtazamo ulivyo wa Ahli Sunna wal Jamaa na mtazamo wa hao watu wengine. Kipindi chetu kusema kweli hakina muda mrefu wa kuweza kutupa fursa ya kuweza kuzungumza masala haya kwa undani. Lakini aliyeuliza, kwa jinsi nilivyoona, ni kwamba ndugu yangu anatokea Malindi. Malindi ni moja katika sehemu ambazo zimewahi kuwa na wataalamu wazuri sana wa masala haya. Nafikiri pamoja kwamba mmoja katika wataalamu hawa, shekhe wetu, sasa hivi ametangulia mbele ya haki, lakini naamini kwamba wapo watu na wanafunzi wake ambao wanaweza wakatoa majibu ya upana zaidi katika masala haya. Lakini kwa sababu ndugu yetu alitumia fursa yake akapiga simu hapa kwetu, mimi naomba nimpe jawabu la ufupi sana ili iwe ni mwanzo wa kuweza kwenda kupata ufafanuzi zaidi. Tofauti iliyopo kwanza kabisa ni kwamba Al-Mahdi al-Muntadhar ndani ya Ahli Sunna wal Jamaa huyu mtu yupo. Kwa maana itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa wanaitakidi kwamba kuna mtu ambaye anatajwa kwa jina hili la Mahdi kwamba atakuja mwisho mwisho wa zama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza sifa nyingi na maneno mengi yanayomhusu huyu mtu.
Isipokuwa tofauti iliyopo kati ya sisi Ahlus Sunna wal Jamaa na hawa wengine, hawa wengine wao wanadai kwamba huyu mtu alishazaliwa na akawepo katika hii dunia kipindi fulani, alafu akajificha, na kipindi alichojificha mpaka sasa hivi sio chini ya miaka 120, miaka 1200, kitu kama hicho. Kwa hiyo mtu amejificha tu, anasubiri hiyo siku atakayotoka, haijulikani ni siku gani. Lakini ndani ya Ahlus Sunna wal Jamaa wao wanachosema ni kwamba huyu mtu yupo, atakuja, na huyu mtu atatokea katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa hawaitakidi kwamba mtu alishazaliwa akajificha kama watu wengine wanavyoitakidi, bali tunaamini kwamba kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakuja mtu katika kizazi chake, na katika baadhi ya maelezo anasema jina lake linafanana na jina lake na jina la baba yake linafanana na jina la baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba atakuja na yeye atakuwa mmoja katika wasimamizi wa dunia hii kwa maana ya utawala, na atajaza uadilifu baada ya dunia wakati huo kuwa imejaa dhulma. Sasa atazaliwa lini? Atazaliwa na nani? Sisi hatujui, lakini ilimradi anatoka katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya hayo makundi ambayo ndugu yangu ameyataja, kuna watu wamefikia hatua ya huyo aliyeambiwa kwamba amejificha, wamefikia mpaka kupetuka mipaka ile ya kibinadamu, kwa maana watu wengine wanaomba shida zao kwa huyo mtu na vitu kama hivi, jambo ambalo kwa Waislamu ni jambo ambalo halikubaliki kabisa, kumwomba binadamu mwenzako vyovyote vile atakavyokuwa au daraja yoyote ile atakayokuwa amefikia. Huu kwa ufupi sana ndio mtazamo uliopo katika masala haya, lakini ndugu yangu unaweza ukapata ufafanuzi zaidi kwa wataalamu wa Kiislamu waliopo katika eneo lako, ili waweze kufafanulia mtazamo kamili wa Ahli Sunna wal Jamaa na mtazamo kamili wa makundi mengine, halafu ili uweze kujua tofauti ya mitazamo hiyo miwili. Swali la pili ambalo limetufikia ni swali la ndugu yangu Tahir Abdurrahman Isa. Yeye anasema ameulizwa swali na baadhi ya watu, na swali hilo leo ameshindwa kulijibu. Akaulizwa ni kwa nini Waislamu wanaswali swala tano. Mimi siamini kwamba ndugu yangu Tahir Abdurrahman Isa kwamba yeye alikosa jawabu la swali hili, isipokuwa kuna tatizo moja ambalo tunalo Waislamu tulio wengi, kwamba unataka utoe majibu au useme maneno yatakayowaridhisha watu wengine, useme maneno watakayo yakubali watu wengine. Hili ni tatizo. Wewe sema vile ambavyo ni sahihi kwako na una uhakika kwamba hivi ndio sahihi. Sasa mtu mwingine amekubali, ameamini, hii ni shughuli yake, sio shughuli yako wewe. Sasa ndugu yangu Tahir, jawabu unalo. Waislamu tunaswali swala tano kwa sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna jambo jingine. Allah ametupa amri ya kuswali swala tano, tunaswali swala tano kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna swali, hakuna jawabu jingine. Kwa hiyo ndugu yangu, mpe hilo jawabu huyo aliyekuuliza, mpe jawabu hilo kwamba sisi Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuswali swala tano. Kwisha. Usitaki kutafuta jibu mtu mwingine la kumridhisha aridhike eti ndio mpe jibu. Hapana, toa jibu lile ambalo ndivyo wewe unavyoamini na ndivyo wewe ilivyo sahihi kwako. Kwa hiyo kwa nini tunaswali? Ni Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Marhubi Nasir yeye anasema yuko mtu mmoja anauza kiwanja, Kiwanja hicho anakiuza kwa bei ya 10,000. Akamwambia yeye, nitafutie mteja. Akapata huyu bwana mteja, lakini mteja akamwambia 12,000. Sasa anauliza, itakuwa dhambi au sio dhambi? Ndugu yangu muulizaji pamoja na watazamaji wa Africa TV, naomba mnifahamu vizuri majibu nitakayoyatoa. Hapa kuna stage mbili. Stage ya kwanza, kitendo cha wewe umepewa kitu kukiuza 10,000 ukauza 20,000, kitendo hiki kuuza tu zaidi ya vile ulivyoagizwa si dhambi. Lakini sasa dhambi itakuja sehemu ya pili, wewe kuifanya ile ziada ni ya kwako. Hapa ndio patakuja dhambi, kwa sababu hii mali siyo yako, wewe umeuza mali ya mtu. Inawezekana mtu aliyekuambia ikawa pengine yeye hajui bei ya soko, au pengine tu mambo ya biashara kabisa yeye hayajui, akakuambia bei ya kitu ambayo wewe uliona ni ndogo, na wakati kitu unaweza ukauza zaidi, ukaamua kumfanyia wema kukiuza kile kitu zaidi ya ile bei aliyokutajia. Hili ni jambo zuri, na utakapolifanya vizuri unaweza ukapata thawabu. Lakini sasa tatizo linakuja, mtu unaweka 2,000 juu 10,000, alafu 2,000 ni za kwako. Hii ndio dhambi, sababu wewe huna mali. Mali ni ya yule aliyekutuma. Umeuza 10,000 ni ya kwake, umeuza 20,000 ni ya kwake, umeuza 30,000 ni ya kwake. Yeye mwenyewe atakachoamua kukupa hapo sasa ni sawasawa. Utakachopewa ni halali yako, lakini kukichukua wewe bila kupewa ruhusa na mwenyewe, hapo utakuwa umefanya madhambi. Naam, Shekha Jamal. Ndugu yangu huyu anaulizia swala la mtu akichukua udhu chooni inaruhusiwa kidini? Udhu tena wa swala kabisa. Halafu swali jingine linakuja, amechukua udhu huo huku hana nguo. Hapa kunakuja maswali mawili tofauti, lakini yanaweza yakaunganishwa kama alivyounganisha ndugu yangu huyu muulizaji. Swali la kwanza ni kuchukua udhu chooni. Hili ni moja katika maswali ambayo yamejirudia rudia sana katika vipindi vyetu, lakini kwa sababu ni swali la kisheria linahusiana na matendo ya watu ya kila siku, hatuna budi kulikariri tena. Ndugu yangu Shekha, kuchukua udhu chooni si vizuri. Chooni, tunaposema chooni tunakusudia sehemu ya kukidhi haja na sio sehemu ya kuoga. Sehemu ya kuoga inajulikana, inaitwa bafuni Kiswahili. Lakini kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akasema chooni akakusudia bafuni, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo hata sehemu ya kuoga inaitwa chooni. Lakini sasa sehemu ikiwa ni mchanganyiko, yanatumika mambo yote mawili kama ilivyo katika baadhi ya maeneo, kwamba sehemu hiyo hiyo ndio ya kukidhi haja na ndio sehemu ya kuoga hiyo hiyo. Hapa hukumu itatofautika kidogo. Ikiwa sehemu zile mbili ziko ndani ya chumba kimoja lakini zimejitenga, zitakuwa na hukumu tofauti. Lakini kama itakuwa ni ziko pamoja, huwezi kuzitenganisha, hukumu itakuwa ni ya choo. Kwa maana hiyo itakuwa kuchukua udhu chooni si vizuri. Na tukisema si vizuri, hukumu ya chini kabisa itakuwa ni makuruhu. Kwa nini inakuwa ni makuruhu? Kwa sababu Muislamu unapochukua udhu unatakiwa kusema bismillah. Sasa chooni huruhusiwi kusema bismillah ukiwa ndani ya choo. Sasa maana yake udhu wako utauchukua bila kusema bismillahi au kuisema kimoyomoyo, jambo ambalo pia linakupunguzia kidogo ile nafasi, kwa sababu utakaposema bismillahi kwa ulimi wako na kwa moyo wako, kwa vyote itakuwa yani kutakuwa na ubora zaidi kuliko kusema kimoyomoyo. Kwa hiyo ikiwa tuliwahi kusema katika vipindi vyetu vya nyuma, ikiwa Muislamu amedharurika kuchukua udhu chooni, basi anaweza akachukua halafu bila kusema bismillah kwa sauti, ataisema kwa moyo moyo. Tumsikilize mtazamaji. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam dadangu,
Halo.
nakusikia. Naam,
Nauliza swali langu, mfano mlikuwa mmefungua biashara na mtu,
ndio
mmetoa pesa nusu nusu, tuseme 20,000 20,000, kisha akachukua mkopo kwa bwanake ili ile pesa itoshe katika biashara.
ndio.
Kisha akawa hataki ukichangia lolote katika ile biashara, kama ni renti ya duka, kitu chochote. Kisha baadaye ndugu yake akamuadvise ile biashara tutengane, ile baki yeye. Sasa mimi nikamwambia kwa ile biashara ili tutengane, kwa kuwa anataka kunirudisha pesa yangu peke yake ile niliyochangia. Na mimi nikamwambia kama atanirudisha na ile pesa yangu urudishe na faida juu, maanake ilikuwa ni biashara. Sasa hiyo itakuwa ni riba na itakuwa ni sawa mimi kuongezewa hiyo pesa juu ama si sawa?
Nimekuelewa. Na swali jingine?
Hilo tu.
Inshallah. Shukrani. Sema tuliwahi kusema katika vipindi vingine kwamba Muislamu akiwa atadharurika, atalazimika katika mazingira ambayo anayajua yeye mwenyewe kwamba sasa ni lazima achukue udhu chooni, basi anaweza kuchukua, lakini atahadhari kusema bismillahi kwa sauti akiwa chooni. Ataisema bismillahi hiyo kwa moyo moyo bila kutoa sauti. Lakini hayo mazingira sasa ndio wewe unajua. Lakini Muislamu kwa njia nyingi kabisa anaweza akakwepa kuchukua udhu chooni na akachukua udhu sehemu ambayo sio chooni. Naam mtazamaji, salamu alaikum.
Alaikum Sheikh Muharram.
Naam Sheikh.
Nakwambia hivi, mtu amekuwa na janaba kisha akasahau kukoga, akaenda kuswali. Baada ya kuswali ndo akaja akashtuka kwamba hajakoga yani.
Naam.
Ni hukumu yake vipi?
Ndio, nimekuelewa.
Okay, pili, kuna rai tu kuhusu msasa fulani, naona Africa TV inaletwa,
Ndio.
maneno husikii, wameweka mziki kweli kweli hali ya juu.
Mziki
Kama mziki vile na maneno huelewi anasema kitu gani, husikii yani. Yani kuna matatizo kabisa kusikia ile wanaongea nini.
ni, samahani, ni msalsal wa sauti inatoka ya Kiswahili au ni lugha nyingine afu kuna tafsiri chini?
Msasa wa Kiswahili kabisa.
Naam.
Mshaona msasa wa Kiswahili.
Ndio, nimekuelewa.
Basi kama hiyo inaweza kuondoa kitu kama hiyo muziki, kama sio itakuwa ni afadhali, maana hapo usikii bwana, tutakaa kama tukio wapi? Kuna shida kabisa hapo.
Insha Allah Sheikh, tutalifanyia kazi hilo ndugu yangu.
Okay, shukrani Sheikh Muharram.
Shukran jazila akhi. Kwamba Muislamu sidhani kama anaweza akadharurika kiasi hicho mpaka achukue udhu chooni, labda ule uvivu tu kwamba kwa sababu pengine ndio sehemu anayooga huko chooni, kwa sababu nishaoga ngoja nichukue udhu huku huku, lakini si dharura. Kama ni hali ya namna hiyo, Muislamu ndugu yangu, toka nje, chukua udhu nje. Lakini wakati mwingine inaweza ikatokea, hasa katika nyumba hizi, nyumba za kupanga, na hasa kwa wanawake, pengine ndani ya nyumba pale hana sehemu nyingine yoyote ile ambayo anaweza akakaa akachukua udhu, vinginevyo atakuwa wazi mbele za watu, akaamua kwamba sina sehemu nyingine, ni humo humo ndani, basi atahadhari tu kusoma bismillah kwa sauti, kwa maana asiisome kwa sauti, ahitaji tu ailete kimoyomoyo. Ama kuhusu swali la kuchukua udhu mtu bila kuwa na nguo, si sharti katika kuchukua udhu mtu kuwa na nguo. Anaweza mtu akachukua udhu huku hana nguo, lakini pia nayo kwa dharura ipi mpaka uchukue udhu bila nguo?
Labda katika hali hiyo ya kwamba mtu umemaliza kuoga ukaamua ngoja nichukue kabisa udhu, ukaamua kuchukua udhu baada ya kuoga kabla hujavaa, ikiwa hivyo hakuna tatizo, lakini tu kuna swala la kuna hatari, unaweza ukashika maeneo ambayo haruhusiwi kuyashika. Kwa hiyo ni kiasi cha kutahadhari, lakini pia kama hakuna ulazima wa hivyo, Muislamu vaa nguo. Ni mambo mengine, japokuwa sheria haikuweka msimamo mkali, lakini wewe mwenyewe unatakiwa kujiwekea mazingira mazuri. Kumbuka kwamba hizo unazozifanya ni ibada ambazo unatakiwa uzifanye katika mazingira ambayo ni ya usahihi zaidi. Swali jingine la dadangu Shekha anasema kwamba mtu akimsilimisha mtu, yule mtu akawa akanyooka vizuri, akawa amesoma dini, akaswali, akafanyaje, je, malipo yake huyu mtu atapata malipo gani? Kwa ufupi ni kwamba malipo ya kumsilimisha mtu tu peke yake ni malipo makubwa sana, kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu atakaye Mwenyezi Mungu akimuongoza mtu mmoja kupitia kwako, basi ni bora kwako kuliko dunia na vilivyomo, au katika riwaya ni bora kwako kuliko ngamia wekundu. Ngamia wekundu ambao wakati ule ilikuwa ni mali yenye thamani kubwa sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hilo ni bora kwako, yani malipo yake utakayopata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni bora kuliko vitu hivyo. Kwa hiyo malipo ni makubwa, lakini pia ifahamike kwamba mtu yoyote anayemfahamisha mtu mwingine kheri, na yule mtu aliyefahamishwa kheri ile akafanya, yule aliyefahamisha atapata thawabu kila yule bwana anapoifanya ile kheri. Na thawabu zenyewe sio kwamba za yule anayefanya zinagawanywa, hapana. Wewe unapewa za kwako kamili na yeye anapewa za kwake kamili. Kwa hiyo malipo ni makubwa sana. Swali jingine la ndugu yetu Lulu, yeye anasema kusema Ijumaa Mubarak asema huku kuna mashekhe wanasema ni bid'a, sijui nyinyi mnasemaje? Ndugu yangu Lulu, masala sio wale wanasema hivi na nyinyi mnasemaje. Masala ni ipi haki, ni ipi ndio sahihi. Muislamu siku zote anatafuta kilichokuwa haki, anatafuta kilichokuwa haki ili aweze kukifanyia kazi. Masala kama haya, kwa sababu kumwambia mtu Jumaa Mubarak ni kumwombea dua, unamwombea mwenzako dua. Dua katika Uislamu ni kitu ambacho kinakubalika na ni kitu ambacho kinahimizwa watu waombeane dua. Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho wengi tunakisahau, kwamba kunatokea kwamba kitu fulani kinafaa katika hali ya kawaida bila kuwekewa utaratibu maalum. Yaani sheria haikuweka utaratibu fulani wa kitu fulani, lakini kitu chenyewe asili yake ni kitu kinachofaa. Mtu akaja akakitengenezea utaratibu, ikawa kile kitu kinajulikana kwa utaratibu ule. Hili ni tatizo katika dini yetu, na hii ndio inaitwa katika sheria wanaita bid'a idhafia. Yaani ni kitu asili yake kinafaa, lakini wewe ukakiekea utaratibu wako unaotaka wewe, hauna mafundisho yoyote. Kwa hiyo baadhi ya wanawachuoni vitu kama hivi wanasema kwamba ikiwa kitafanyika tu katika mazingira yake ya kawaida, kwamba mtu amemuona mwenzake siku ya Ijumaa, pengine amemuona anajiandaa na Ijumaa, pengine anaenda msikitini, akamwambia Jumaa Mubarak, hii haina tatizo. Lakini kishakuwa kwamba imekuwa ada, imekuwa kawaida ya Waislamu kwamba kila siku ya Ijumaa kila mmoja Jumaa Mubaraka, Jumaa Mubaraka, mpaka inaleta picha kama vile ndiyo sheria ilivyowafundisha Waislamu kwamba kila ikifika Ijumaa waambiane Jumaa Mubarak. Hapa tatizo linaingia. Kwa hiyo tusifanye kwamba hii ndiyo kawaida, kama vile kwamba ni sunna ya Mtume imepokewa kwamba tumepata maagizo kutoka kwa Mtume kwamba kila Ijumaa ikiingia watu waambiane Jumaa Mubarak, kiasi ambacho mwenzako asipokuambia Jumaa Mubarak unaona kama vile hakukutendea haki. Lakini ikitokea mtu tu mara moja imemtoka Jumaa Mubarak, hana matatizo na wala hawezi kupata dhambi kwa hilo, lakini usifanye ndiyo kawaida. Nafikiri Majibu yangu yameeleweka katika kipengele hiki. Kama hayajaeleweka basi inshallah tutaulizana tena. Ama rakaa mbili zinazoswaliwa usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa na kusoma raka ya kwanza kusoma raka ya kwanza na rakaa ya pili sura Fatiha na sura Zilzal mara 15, yani rakaa zote mbili. Hii ni bid'a, huu ni uzushi, wala haupo katika hakuna rakaa maalum za usiku wa Ijumaa, bali mtu akiswali aswali kama anavyoswali katika siku nyingine. Muislamu ukiwa na kawaida yako ya kuswali swala za usiku, Mwenyezi Mungu amekujalia mwenzetu unaswali swala za usiku, swali hata ikiwa usiku wa Ijumaa swali, lakini kukusudia usiku wa Ijumaa kila wiki kwamba ndio unaosimama kuswali kwa sifa fulani kama hii iliyoelezwa, hili ni jambo ambalo halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tuende mapumziko kidogo, tukirudi tutaendelea kujibu maswali mengine ambayo yamebaki.